Asanteni sana waandishi wa habari. Karibuni Mwanza kwa wale ambao mmetoka Dar es Salaam, kwa wale ambao wa Mwanza basi tushirikiane kuwakaribisha ndugu zetu wa kutoka Dar es Salaam. Sisi kama wenyeji Young Africans tupo hapa tangu Jumamosi. Tulifika Jumamosi jioni na Jumatatu tulikuwa tuna mchezo hapa. Mchezo ulikwenda vizuri kama ambavyo mmeona, tukisogea kabisa kwenye ubingwa. Unacheka. Ya, tukisogea kabisa kwenye ubingwa. Kwa hiyo mambo yetu yanakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi kama Yanga bwana, karibu sana Mwanza.
Asante.
Nitakuwa ni mara yake ya pili nadhani kama sikosei kuingia kwenye uwanja ule timu yake ikiwa inacheza. Si ndio? Tangu Januari eh? Mara yake ya pili. Juzi na hiyo siku nyingine. Kwa hiyo karibu sana. Sisi tumeshacheza sana hapa CCM Kirumba. Na maandalizi yetu yanakwenda vizuri. Timu ililazimika kuondoka kwenda Shinyanga kwa mujibu wa plani zetu kwamba tufanye mazoezi Shinyanga, halafu tutarejea hapa Ijumaa kwa ajili ya mchezo wenyewe ambao utakuwa siku ya Jumamosi. Malengo yetu, namshukuru kwanza Ndimbo amesema, amewakumbusha watu vizuri, especially ndugu zangu wa Simba kwamba hii mechi hakuna sare. Kwa hiyo kama wanajiandaaga kwa sare, basi mjue kabisa kwamba hii haina sare. Kwa hiyo mtatueleza kama zile sare mbili mlizipatapata vipi zile, kwa sababu ilikuwa kwenye ligi sawa, lakini huku lazima mmoja ang'oke, na mmoja mwenyewe wa kung'oka nadhani anajijua. Simba wana rekodi nzuri kwenye michuano hii kwa miaka mitatu iliyopita. Msimu ambao tulipoteza kwenye nusu fainali tunaukumbuka, ni msimu tuliopoteza kwa magoli 4-1 Dar es Salaam, na msimu wa mwaka jana ambao tulipoteza bao 1-0 kule Kigoma. Lakini niwaambie kwamba ujinga huwa ni kwa kwenda tu, kwa kurudi njia unakuwa ushaijua vizuri sana. Na bahati nzuri tukizungumzia uwanja wa CCM Kirumba ni uwanja wa nyumbani wa Yanga, na tukizungumzia Mwanza ni sehemu ya nyumbani ya Yanga. Katika mechi nne maarufu ambazo zinakumbukwa hapa Mwanza, ile ya mwaka 75 alikuwa hajazaliwa huyu, na bwana mkubwa hapa alikuwa hajazaliwa pia. Ile ndio mechi inayoshikilia rekodi kubwa zaidi na inakumbukwa zaidi ya magoli 2-1 ambayo tulishinda. Mechi tatu katika miaka 20 iliyopita, hii 20 iliyopita, Simba walipata ushindi mechi moja kwa goli la Joseph Kaniki kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Lakini zilizofuata tuliwapiga tatu, tukaja tukawapiga moja, ile Tegete lile wakataka kung'oa simenti, tunaambia hizi ni simenti hazing'oki, maana ingekuwa viti wangeweza kung'oa. Kwa hiyo tumekuja kwenye uwanja ambao kwanza tuna rekodi nao nzuri. Na nilisema jana kwamba wavunjaji wazuri wa rekodi ni wale ambao huwa wanashikilia rekodi zenyewe. Ukiangalia wakimbiaji wazuri ndio huwa wanapewa nafasi kubwa ya kuvunja rekodi zao na huwa wanavunja. Kwa hiyo kama kuna kuvunja rekodi CCM Kirumba, basi sisi tunakuwa katika nafasi nzuri ya kuivunja na tumejiandaa kuivunja. So far hatuna wachezaji ambao ni majeruhi mpaka sasa kwa ripoti ambayo nimeipata kutoka kambini. Kwa hiyo wana Yanga popote pale mlipo, mje mkijua sherehe zetu zinaanzia Jumamosi kwenda mpaka tarehe 20 ngapi ile mtakapotupa kombe la ligi. Ah, sorry. Kumbe ni Boimanda. Watakapotupa kombe la ligi kuu kule itakuwa sijui Dar es Salaam sijui Mbeya, sababu tuna mechi tatu Dar es Salaam, moja Mbeya. Kwa hiyo itakavyopangwa. Kwa hiyo wana Yanga sherehe zinaanza Jumatatu. Zinaanza Jumapili, Jumamosi. Tunamtandika mtani hapa Kama tulivyokuwa tumepanga mwaka huu, malengo yetu ni kuchukua mataji yote ambayo tulikuwa tunashiriki. Kombe la Mapinduzi hatukulichukua kwa bahati mbaya, tulitolewa na Azam FC. Ligi nadhani wanajitahidi, watajitahidi sana, lakini ligi tutachukua. Azam Sports Federation Cup tunakwenda kuhakikisha kwamba tunawatoa. Tunaingia uwanjani kwa malengo ya kuitoa Simba ili tuweze kucheza mchezo wa fainali ambao kati ya Azam FC au Coastal Union mmoja tutakutana naye. Tunajua malengo kabisa na akili yote ya Simba ndugu zetu wamewekeza kwenye mchezo huu na wamewekeza kwenye taji ili wasiondoke patupu. Kama ambavyo sisi tuliwekeza pia akili zetu mwaka jana, basi na sisi tunafanya kulipizia. Kwa hiyo kwa kuheshimu kwamba wana kikosi kizuri, kwa kuheshimu kwamba ni watetezi, wanatetea taji lao hili la Azam Sports Federation, na kwa kuzingatia sisi tunataka kuwanyang'anya mataji yote, tunaamini kwamba mechi itakuwa nzuri sana, itakuwa mechi ya kiungwana ambayo tunapenda iwe mechi ya kiungwana kuanzia ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja kwa mashabiki. Kwa maana kwamba mashabiki mje pale, mashabiki wa Yanga mje pale kwa lengo la kusapoti timu yenu, kushangilia timu yenu, lakini pia kuwacheka wenzetu kwa ustaarabu na kwa staha. Lakini tunapokuja pale tumejiandaa kushinda, lakini hatuna matokeo mfukoni. Hilo la muhimu sana mje nalo. Tunajiandaa kwa ajili ya kushinda na kuwatoa, lakini hatuendi na matokeo yetu mfukoni ambayo yatatufanya tukifika pale tuhemkwe, matokeo tuliokuwa nayo mfukoni yakiwa tofauti. Kwa hiyo twende na ile hali ya kimichezo kwamba sisi tumejiandaa kwa ajili ya kuwafunga na tunaamini hawawezi kutufunga kwa namna ambavyo tulipo. Wewe hapa una mabeki ambao wameruhusu magoli 4 tu sijui 5 kwenye ligi. Sita. Haya, kuna washambuliaji wenye magoli mengi zaidi. Tuna timu ambayo imecheza mechi 54 msimu huu na haijapoteza ndani ya dakika 90 kwa timu yoyote ya Tanzania. Hatujapoteza ndani ya dakika 90 kwa timu yoyote ya Tanzania. Katika mechi zote tulizocheza hizo tumepoteza mechi 4 za ndani ya dakika 90. Moja tumepoteza kwa penalty, ndio hiyo ya Azam. Na baada ya hapo tumetoa sare mechi 8. Sasa una timu ya design hii, unakwenda na kukutana na timu ambayo washapigwa pigwa sana. Washapigwa pigwa sana vibao, si Manungu wapi wapi huko, yani Kagera imekuwa shida. Kwa hiyo tunakwenda pale tukiwa na confidence ya kila namna kwenye kila idara ya kikosi chetu. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga mje uwanjani kwa wingi, kwa sababu nyinyi ni watu muhimu sana, ni watu wa 12, kuhakikisha kwamba tuwaonyeshe kwamba kwanza Mwanza ndo nyumbani kwetu na wao ni wageni. Na kizuri zaidi bwana Clifford Mario Ndimbo, sisi Young Africans hatuna sababu ya kukimbizana kimbizana sana na kadi mtaani. Kadi zetu za Yanga zile zinanunua tiketi na tayari kadi zishatoka kwa wingi. Kwa hiyo wana Yanga msipate tabu, kadi yako hiyo hiyo ya wanachama unaitumia tu, unakwenda pale kwa watu wa N kadi anachanja, unamwambia tunataka ya 20,000, 30,000 au ya 10,000, faster tu atakuwekea hapo na utapata access yako ya kuingia uwanjani bila usumbufu wowote. Kwa hiyo wana Yanga karibuni sana, lakini pia Simba karibuni sana Mwanza. Asante. Tunajua mko Mwanza, na maswali mengine nimekuwa naulizwa kwamba kwa nini mlikwenda Shinyanga. Nawaambia tumekwenda Shinyanga kwa sababu ndugu zetu bana walibuku viwanja vyote hapa. Kusema Nyamagana tukaambiwa Simba washaulizia wanataka kufanya mazoezi hapa. Tukaenda kule nani kule Butimba, naomba Simba washaulizia wanataka kufanya mazoezi hapa. Sasa basi twende sisi Misungwi. Nafika Misungwi Mtu wa Simba katoka sasa hivi hapa ya. Sasa basi sisi ngoja tuwaachie kabisa Mwanza wanaoitaka, sisi twende Shinyanga. Hiyo ndugu zetu wana timu nyingi hawa. Timu ya kuwasha moto na timu za kukimbizana. Wewe unaongoza timu gani bwana ya media? Na nyinyi mnafanya mazoezi wapi sasa? Sisi tupo Shinyanga na hiyo ndo sababu kubwa ya kwenda Shinyanga kwamba viwanja vyote tulikuta ndugu zetu walikuwa wamefanya booking. Hatukujua kama wamelipia, na ukiambiwa anakafanya booking sasa usiende na wewe kaweka msuli, akafanya booking hata kama hajalala, lakini wenzio kafanya booking.